Niacha jana, yani huyu kijana apewe lana, anajiona keki kisa nampenda sana, kudadadeki basi ajile mwenyewe. Nishachoka kupenda kwanza mapenzi so lazima mganga, namwona ex wangu ana furaha, yani kitu sijapenda. Famasiara nini, nataka pitie magumu alofanya tuachane, bado ana beng naye pia sijapenda. Naomba mahusiano yao asijue nahusiana na nini, kama kafara ibutoa miguu yake afe vibaya, yani mbwa yule achokwe achwe vibaya. Huyu wa sasa hivi akiniacha nimekusha masela. Sana waza nipige simu moja kijijini kwa bibi amtengeneze, ananikorokochoa akili kajaza mujinga, ananichanganya huyu mtoto wa mama mkwe, asipotangaza ndoa anatangaza vita naye.
Tumeamua kuchill na mdada anaenda kwa jina la So. Unamjua So mganga, namwona ex wangu anafurahi, mtwende
Yani kitu sijapenda.
unafanya masiara, ni mambo vipi?
Poa.
Unaweza kutuambia sasa hivi mashabiki wanatamani sasa hivi kuona So akiachia album au EP.
Hii EP iko tayari ndani, lakini bado nahitaji nguvu zaidi ya kupush hiyo EP, kwa sababu EP unajua sio wimbo mmoja. EP ni zaidi ya nyimbo 4 5 huko. Kwa kuanza kupromote wimbo huu na wakati wimbo huu pia unataka kupromote inahitajika fedha kidogo. Kwa hiyo inahitaji kujipanga zaidi ili niachie EP. Mimi unajua sina management. Kwa hiyo yani kupeleka EP mimi kama mimi siwezi. Kwa hiyo inahitajika nguvu ya ziada.
Kipi ambacho kilikuimprove au kilikusukuma kuweza kufanya mziki wa Bongo Flava?
Oh, naupenda kwanza. Cha kwanza naupenda, ni sehemu ya maisha yangu. Kingine nimefanya iwe source of income, yani nifanya iwe kama biashara yangu, kama kazi yangu. Ndio.
Na umejigundua una kitu kupitia mziki wa Bongo Flava?
Kitu ninacho unajua.
Hebu tuende kidogo.
Okay. Usinipelekeshe pumbavu, maisha ni yangu, wewe so ndugu yangu.
Mimi nataka ule sijui mtoto wa form 4, sijui sielewi. Sijui ataniunga na range unatuvuruga ujue.
Ai, lalala.
Sijui.
Okay. Umri wake ni wa shikamo, sura mwili katoto kafofo.
Hello.
Sina ta pressure, sina utoto, mwili uzimika akinipasho, nikishika naruka juu, napenda akisema su, napita hapo kativu kama shetani.
Jamani. Wewe.
Hapo hapo inatosha.
Wamepita wengi.
80.
Umetisha bwana So, lakini bwana kuna watazamaji au wafansi wako wanapenda kujua So ni msanii ambaye anaupambania mziki wa Bongo Flava 100%. Zipi hasa changamoto unakutana nazo kwenye masuala mazima ya kuandaa mziki mpaka unaweza kwenda on digital platform na kuweza kufanya vizuri?
Tukisema tuzichanganue, tuzielezee changamoto ambazo tunapitia hasa sisi wadada ni nyingi sana. Ila tukisema changamoto za mziki, mimi kwa sasa hivi sina changamoto yoyote ya mziki kwa sababu nafanya kazi na mtu ambaye nina uhakika naye. J-Drama yani hanisumbui. Kwa hiyo katika kutayarisha mziki mpaka mziki unakamilika, yani huko sina changamoto. Unajua kuna watu wengine kuna kuwa na changamoto ya pesa. Naongelea kwa mtu mwingine ambaye hako, yani hana mlolongo mzuri wa kutayarisha mziki. Changamoto kubwa sana ni pesa, kwa sababu huwezi kwenda kwa mtu kufanya kazi bila kwa sababu unaenda kufanya yani sehemu ya biashara yake.
Ela.
Kwa hiyo inabidi wewe mwenyewe mkono wako uwe mzuri kidogo.
Lakini day of the end tunataka tuone So amefika wapi kwenye mziki wa Bongo Flava.
Ndio.
Kwa upande wako wewe una malengo ya kufika wapi?
Malengo yangu ni makubwa sana na nataka nifike mbali zaidi ya hapa nilipokuwa. Yaani natamani kila mtu yani aige kupitia, yani aige kutoka kwangu.
Okay.
Nataka nifanye kitu niwe kama So. Nataka nifanye hiki kama So. Yaani nataka iwe hivyo.
Sasa hivi una mpango wa kufanya na wasanii kutoka nje ya nchi kazi?
Mpango upo, sema tuseme kama ikitokea sijafanya kazi na mtu wa nje hata mmoja. Alitokeaga mara ya kwanza lakini mambo yake yani hakuwa na misimamo mizuri. Unajua mimi mtu ambaye hana misimamo mizuri siwezi kwenda naye sawa. Yaani misimamo yake haikuwa imenyooka. Lakini kama ikitokea mtu wa nje anataka kufanya kazi na mimi, sawa.
Na ikitokea lebo yoyote hapa Tanzania imeamua kukupa mkataba wa kuingia kwenye lebo, imekaa vipi kwa upande wako au ndo unataka kuwa mwenyewe kama mwenyewe?
Hapana, sio kwamba ndo nataka kwa mwenyewe. Lazima kwanza huo mkataba ambayo nataka mtu ambaye anataka kuni manage tukae naye mezani, nijue mikataba yake inasema hivi, ajue na mimi kitu ambacho nataka, kwa sababu yeye hanianzishi, mimi nimeanza tayari. Ushajua. Kuna mtu ambaye anamchukua mtu anamwanzisha, yani yeye kupitia yeye ndo anafahamika huyo mtu. Lakini mimi tayari na watu na mashabiki zangu. Kwa hiyo yeye anavyokuja lazima niangalie misimamo yake, mikataba yake imekaaje, nikiona inafaa kwangu tunaweza kufanya kazi.
Lakini unaweza kubadilisha aina ya mziki unaoimba sasa hivi. Tunaona bongo nani, tunaona mziki wa mapiano umetake over sana kwa Tanzania. Kwa upande wako vipi?
Of course huo ndo wimbo ambao tunaenda na tuseme tunaenda na vitu vya kisasa. Huo ndo mziki wa kisasa, kwa sababu mziki wa zamani ambao ulikuwa napenda sana ni mziki kama wa taarabu fulani hivi, baibuda fulani, lakini sasa hivi mziki ambao uko trending ni mziki huo. Tunaona wasanii wakubwa wanafanya sana, na kuna wasanii wengine ambao hawakutegemewa kabisa kufanya mapiano wamefanya.
Na kwenye swala la mahusiano imekaa vipi kutokana na kazi yako?
Mimi mahusiano hapana. Hapana kabisa.
No boyfriend.
Na mambo mengi afu nichanganye na huyo, si nitapoteza vitu vingi.
Kwa nini upoteze?
We mtu ukiingia kwenye swala hilo inabidi ustiki kwanza, inabidi umpe muda mtu wako ambaye uko naye katika hayo mahusiano. Na wewe pia yani kazi na mtu wako ni kila kitu kinataka muda yani.
Mpaka sasa hivi tutegemee track nyingine mpya kutoka kwako.
Ndio. Ndio.
Tunaachia lini?
Mwezi ujao kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu unajua muziki sio kitu cha kujificha. Ikitoka tu watu lazima wafahamu.
Na una track yoyote ambayo umefanya na msanii wa hapa hapa Tanzania?
Ndio iko ndani, lakini sitamtaja, itatoka mtafahamu.
Okay. Big up sana kwa time yako, so unaweza tena kushika mic na kuwapa burudani wafuasi wako na mashabiki wanaokusikiliza hivi sasa.
Shukrani sana. Si ndio burudani gani mama?
Leo nimefurahi bwana kuweza kupiga story mbili kutoka kwako. Hem, tuambie kwanza kuachana na mashabiki kukujua wafuasi wako. Hebu tuambie, tunaona kuna ngoma ya Segerea ambayo ilikuwa ni available sana on digital platform, imepanda mpaka chati namba 4, ambayo ni ngoma ya MC Bando amemshirikisha Kontawa na wewe pia umo. Vipi, mbona ngoma sasa hivi zimetokea taharuki, sintofahamu, kwa mashabiki wanatamani kujua kidogo.
Kwa mimi nilipigiwa simu na mwanasheria kwamba unatakiwa uje BASATA. Nikamwambia kwani kuna nini? Akaniambia unatakiwa tu ufike. Nikataka kujua zaidi kwa sababu siwezi kwenda tu kurupuka sijui nini na nini. Nikamwambia basi nidodosie hata kidogo nijue nini nakuja kufanya. Akaniambia kwamba hujaongea na wenzako? Nikamwambia kina nani? Kina Kontawa. Ikabidi nikate simu nimwambie kwamba nitakupigia baadaye. Akasema poa. Nikampigia Kontawa hakupatikana. Nikampigia Bando akasema kwamba ile Segerea kuna kitu kimetokea. Nikamwambia basi nifafanulieni, mimi sielewi kwa nini Kontawa yuko Central. Kwa nini unaoko wapi sasa hivi? Akaniambia mimi ndo naelekea huko. Nikamwambia kwa hiyo tunafanyaje? Akaniambia subiri kwanza. Haya. Wakaitwa kule, kilichoendelea akaja akanipigia simu akaniambia kwamba issue ni zile gwanda zile ambazo tumetumia pale. Lakini mpaka vitu vinakamilika kuhusu audio, mtayarishaji J Drama, mimi nilipigiwa simu tu kwenda kurekodi ngoma, nikakuta kila kitu tayari, verse hiyo chorus tayari ishaandaliwa, mimi kilichobaki ni kuingiza tu. Kwa hiyo nimefika studio nikaingiza vocal, siku ya kushoot nikaitwa tena, mimi nilikuwa nimechelewa. Kwa hiyo kila kitu nimekuta kimesetiwa tayari. Nimekuta gwanda hizi hapa, hizi ndo nguo zako utavaa, utashoot hivi, basi.
Okay, tuachane na hayo, lakini tukiongelea kwa trending za Bongo, ukimwangalia mtu kama Diamond na Hamisa Mobetto, zile taharuki sintofahamu kuhusiana na mtoto wao, hiyo imekaa vipi? Inazidi kuchangamsha life la Bongo au imekaa vipi kwa upande wako?
Kwa kweli kwanza mimi hivyo vitu sifuatiliagi. Yaani sifuatiliagi vitu ambavyo havinihusu kabisa. Kwanza ndo kwanza nasikia kwako. Yaani kiasi cha kwamba yani sifuatilii.
Okay.
Mimi niko busy sana na kazi zangu.
Lakini